Unaweza sema hivyo. Unakumbuka vile nilikuwa nakupelekanga ile kibandaksi tunakula machipo? Nakumbuka zile machipo za 70 vile zilikuwa fine, nakumbuka ukinishika cheek.
Sijakata.
Sasa huyo mwenye amekuja ni nini ako nayo ya maana yenye mi sina?
Mtoto si wake akalia hadi saa hii. Mtoto si ameanza shule.
Sindalea, mtoto sindaendelea tu kulea.
Tulia. Nikiwa na mimba si nilikupigia, simu yako ilienda off.
Niliibiwa simu, kuna time nilikuwa nimeshikwa, nikapelekwa hapo Central manze, mashida, si unaelewa kazi za makanga. Nikashikwa, wekwa ndani, so si madharau, siwezi kosa kuchukua.
Lakini namba yangu si ulijua.
Ni kama, unajua hata vile nilitoka, nilikuwa nimechanganyikiwa na life. Maisha ilikuwa, yani ilikuwa tu ngumu, niko makanga, mara si ndio nimeingia, nimeanza kuchomelea. Life ilikuwa tu ngumu, so singekam na hakuna kitu ya maana nakuletea. Na mtoi pia ako hapo, unaona?
Mimi kama nilishakuitikia venye ulikuwa. Ungekaa tu na tunalea.
Sasa unajua shida ni, mi niliona ni kama hata unanicheat cause unakumbuka ulianza madharau ndogo ndogo, unaniongelesha vibaya, mara unasema hadi umbu zinakuuma, na unakumbuka tukiwa na wewe kabla tujapata mtoi, hujapata hiyo mimba, unakumbuka nilikuwa hadi nakuprotect hadi kwa umbu. Nakumbuka vizuri.
Wewe mwenyewe ndio ulileta hii mess up. Tukiwa nawe kwa nyumba, hautaki kuniongelesha, chakula nikipika hukuli.
Si ati ni stress ndio ilikuwa inatuma nisikule hiyo chakula. Unajua nimekuja, nimechoka. Acha nikwambie, hiyo day nilikuwa, unaona sikuwa nataka kukula ndio at least mkule lunch. Nilikuwa na survive na KDF. KDF moja the whole day, but sikuwa nataka ujue.
Kama mimi mamangu aliitikia, nikimuuliza ananipea pesa. Wewe haukuwa concerned.
Ah, baba, lakini vile umekuwa mrembo manze hadi sijui, unajua leo mimi sitoki hapa bila yeye.
Mimi sidhani.
Itabidi tumeenda naye cause huyo jamaa hawezi kuja. Kwani miaka 4 ni pesa ngapi tumulipe tuende na mtoto wetu?
I don't think so.
Kwani unampenda? Usiniambie ushanisahau.
Hata tuko karibu kufanya harusi. Plani.
Harusi? Uko sure?
100% sure.
Unajua jamaa atakufanyia the same. Unajua jamaa atakupatia mtoto alafu apotee. Na mimi niko nisharudi, niko fiti. Sasa niko hadi na kaduka. Si vile nilikuwa.
Mimi sijakataa. Duka kwa tunayo, but mimi naona tu we move on, mimi sitaki.
Sasa unajua siwezi move on, nimejaribu, nimekuwa nikilala hadi imagine. Nyanyangu alinipigia simu akaniambia nataka urudi nyumbani. Na unajua venye ulikuwa unampigia story. So ametaka tu urudi.
Saa hii ndio umeamua kunikumbuka, saa hii.
Si nilikwambia nilishikwa, nilikuwa Central Police Station pale. Manze nimepitia shida hadi saa hii. Saa hii niko na kaduka, nataka nikuchukue nikuweke hapo ndani. Then mimi niko na biashara. Si unaona hadi nimevaa koti. Hii koti unajua, hii koti ni pesa mingi sana. So saa hii ukikuja ni life inaenda vizuri. Acha na huo jamaa huyo ni story tu za unaona akikwambia atakuwa ni story za jaba.
Unaona kuanzia siku ya kwanza utoke.
Kwani mlikuwa mna yeye? Acha nikuulize before hata uniambie. Tukiwa na yeye mlikuwa na yeye.
Hiyo siku ulienda, unaona the first day ulitoka, mimi nilikuwa najaribu kupiga simu. I tried to commit suicide. Na yeye mwenyewe ndo alikuja akanisaidia.
Sasa unajua ungejiua juu unajua mi hata ndio nimepitia mashida. Ukiniona nimefanya hivi ni bidii yangu nikakuja, wewe unajua ulikuwa unataka kujiua. Mimi I told you nilikuwa tu ma stress. Nimeenda. Kuna time hadi karibu nikuwe chokora. Serious.
Mimi ndio mimi niitikie mtu. Najua kutolewa na baba. Najua nisha experience. Sikuwa nataka mtoto wangu akae bila baba. Na wewe venye ulikimbia akaitikia mtoto, nikaona heri ni move on.
Sasa ume move on aje, unaweza move on aje na mimi niko hapa. Unajua sasa mimi wewe ndio ulikuwa, Mungu alikuwa amesema wewe ndio wangu, sasa unataka kunifanyia nini? Hauwezi move on hivyo. Haiwezekani.
Mimi sidhani.
Juu kitu ya kwanza mimi nataka Junior.
Junior nasema umemkumbuka.
Si sasa nimemkumbuka, nimekuwa nikimuwaza.
Unajua shida yako ni
Unajua ni mtoto wangu. Nyinyi, mi sitaki kuja na kutaka na nataka Junior. Huyo jamaa ni pesa ngapi ametumia, anafanya kazi gani kwanza?
huyo mtu ni daktari.
Sasa si nakwambia daktari ni watu wengine waongo sana, cause hata unaona hata amekudanganya ni daktari wa roho yako.
Hey.
Ndio maana wewe umemfolia. Na mimi niko hapa. Mimi si nakumbuka vile nilikuwa na hata kama niko na 100 ningefanya tutembee nini. Wewe unakumbuka vitu nimepitia nikiwa na yeye, si ndio? Chipo mwitu unazikumbuka vile tumekula, si ndio?
Hey, sijasahau, siwezi sahau. Niko na memory zote lakini mimi niliamua it's better ni move on.
Si poa juu unaona nimekuita hapa alafu unataka kunifanyia si poa. Tumetoka mbali, hadi enzi nilikuwa tu nakuproto, unaniosha. Kwanza hiyo part ya kuniosha ndio inanichizisha. Sasa na imagine siku hizi hadi si kuoga imekuwa shida. So nakuhitaji, nataka wachana huyo jamaa daktari, huwa anakudanganya, wachane ukuje, tukae naye na Junior na life iendelee.
Unajua unaongea hivyo, nakumbuka kuna wakati ulikuwa unapigiwa simu na nikikuuliza simu hushiki karibu na mimi kama kitambo.
Si ni biashara, si unajua nilikuwa makanga, saa zingine gari imekuja saa 8 ya usiku, that's why ulikuwa unaona nime
Makanga umesave love. Kazi.
Unajua huyo ni sister yangu. Huyo alikuwa love, si unajua ile damu ni la, so alikuwa tu sis.
Sister yako. Ah.